Kama bilioni 100 zisingetolewa leo, mafuta ya petroli Dar es Salaam ingekuwa shilingi 3497, hiyo ni 3500 lita moja, na diesel ingekuwa shilingi 3510 lita moja. Lakini kwa bilioni ambayo 100 ya Rais Samia imepunguza bei za mafuta, lita moja ya petroli kutoka 3497 hadi 3220. Mafuta ya diesel kutoka 3510 hadi 3140 na kitu. Kwa hiyo unakuta hilo punguzo ni kubwa, lakini tufikie wakati wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Hapa serikali hii ya awamu ya sita inatakiwa kupewa haki yake. Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba anatakiwa kusifiwa kwa kutenda kazi hizi. Rais anatakiwa kusifiwa kwa kutenda kazi, hata kuamua kutoa bilioni 100. Bilioni 100 kuna mambo mengi. Angeamua kujenga vituo vya afya, kujenga barabara, kuna mambo mengi yaliyopo Tanzania. Angesema haya mafuta ni bei za soko la dunia, wacha Watanzania wanunue kama ilivyo. Lakini amesema hapana, Watanzania wangu wasiumie. Watu wanajiuliza vita inapigwa na Ukraine na Urusi, lakini mafuta Tanzania yanatokea Uarabuni. Kwa nini uhusiano wake ni upi? Niseme tu kwenye mfumo wa mafuta ya petroli kuna vitu ambavyo huwa wanakaa inaitwa tetesi tu. Yaani kunapokuwa na tetesi ya kitu fulani kwenye mafuta ya petroli kunapandisha bei. Kwa hiyo ilipoanza tu fununu ya kusema Urusi na Ukraine watapigana, kwenye biashara ya mafuta tayari ilitengeneza biashara kwamba kwa kuwa Urusi atapigana na Ukraine, matumizi ya mafuta kwanza kwa Urusi na Ukraine yatakuwa makubwa. Hiyo ni moja. Kwa hiyo mtu anajua kabisa hapa ile taratibu ya kanuni ya utoaji na utumiaji, demand and supply, lazima itafanyika. Hiyo ni moja. Ya pili, Mrusi amewekwa vizingiti asiuze mafuta yake, na anatoa asilimia karibu 10 ya dunia nzima ya mafuta. Kwa hiyo ile asilimia 10 ile ndio watu wanapigania katika eneo ambayo yanatoka mafuta labda Uarabuni, Brazil na wapi. Sasa ile asilimia 10 ndio nayo inasababisha kwamba mafuta yapande. Ya tatu, Mrusi amezuiwa kusafirisha. Kwa maana nyingine kwamba meli zinazosafirisha mafuta, Mrusi ana meli kama 250 hivi zinazosafirisha mafuta, lakini kutokana na vikwazo vilivyowekwa hizo meli zote hazisafirishi mafuta. Kwa hiyo inabidi zipatikane meli zingine za kureplace meli 250. Kwa msingi huo lazima gharama ya usafirishaji nayo inapanda.